Umo umo.
Exactly.
Washawahi kula za uso.
Si ndio bwana George Ambangile?
Yeah. Nafikiri
Kwa sababu George Ambangile sasa hivi unaaminika pengine. Ukianza kumzungumzia mchezaji ukataja sifa zake, jinsi ambavyo ana uwezo, ana impact kwa timu fulani, ni rahisi kwa baadhi ya viongozi kukusikiliza.
Ndio maana niliepuka kumzungumzia.
Hujamzungumzia kabisa.
Ndio maana niliamua tu kunyamaza, nisitaki kudanganya umma. Yes, mechi mbili zinaweza zikakwambia kitu, lakini kwangu mimi mechi mbili ni chache sana kuweza kuconclude ni aina gani ya mchezaji. Ndio unaiona picha
Kabla George hujaendelea, kwani Anuari, hebu nani takwimu za Aziz Ki?
Atakuja hapa atatupatia takwimu hizo. Atatupatia takwimu hizo.
Yani kwa mechi mbili inaweza kukupa sura fulani, kwa sababu mchezaji unamuona uwanjani jinsi anavyo operate. Amecheza hapa kwa Mkapa na amecheza kule mechi ya marudiano ilichezwa Benin kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani anavyocheza, unaona okay, kuna mchezaji humu ndani. Lakini siwezi mimi kuweka hitimisho katika mechi mbili nilizomwangalia. Mchezaji mzuri, yes, mzuri. Nini ambacho anaweza akakifanya kwa muda mrefu, I don't know, kwa sababu sijamuona zaidi ya mechi mbili. Kwa hiyo nitakuwa mwongo sana. Na ndio maana niliepuka kwamba anaenda wapi, anaenda vipi, atafanya kitu gani, atafanya vipi.
Na George, wewe unazungumzia kama kocha unazungumzia hizo mechi mbili, lakini wenzetu package ya kumchukua mchezaji ina include vitu vingi, attitude, kwamba ataweza kuadapt vitu vingi sana.
Yeah. Yeah. Vitu vingi sana. Yes. Yeah.
Wanaomuona mchezaji nasikia kama Chiko Ushindi wanakuambia sio masiara mazoezini. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo hiyo uwezo of course ni ya kwanza.
Na ndio maana
Sawa, unaweza ukamuona sawa kwenye mechi mbili, sio dhambi.
Lakini sio dhambi.
sio dhambi, yes.
Lakini
Baada ya hapo,
Na yeah.
package sasa ya kujiridhisha vitu vingine.
Kwa sababu pia
kwa sababu Klopp hata Nunez kamuona kwenye mechi alizokutana nazo.
lakini ana scout ambayo anampa report.
Si ajabu alishamuona huko pale
Exactly.
Yes, yeah.
alikuwa anahitimisha.
Kwa hiyo na ukweli ni kwamba unaweza ukamwona mchezaji hata kwa mwaka mzima na bado akaja kwako asicheze kama unavyohitaji. Kwa hiyo kumuona zaidi ya mechi mbili pia sio kwamba ni suluhisho eti lazima umuone sana ndo ujiridhishe.
Yeah.
Unaweza ukamuona zaidi ya mechi hata 50, 60, afu akija kwako asicheze kama unavyohitaji. Na unaweza ukamuona mechi mbili akaja kwako boom.
Sawa.
Tunaenda kumwangalia Stephane Azizi Ki, huyu mwamba aliyefanya watu washindwe kula vizuri weekend hii. Katika msimu uliopita wa 2021 2022 mchezaji huyu bwana amecheza michezo 26. Na hapa tunaangalia ligi, tunaangalia michezo ya CAF pamoja na timu ya taifa, lakini kwa ujumla dakika ambazo amezitumia ndani ya uwanja ni dakika 1830 na magoli aliyofunga ni 10, akiasisti mara 4, na ukiangalia asilimia katika asilimia 100 katika chance anazozipata ana asilimia 48 ya kuzibadili chance kuwa magoli.
Kwa hivyo amehusika katika magoli 14.
Sawa? Ndiyo.
Okay.
Lakini pia amepiga jumla ya pasi 886 akiwa na asilimia 77 ya ubora wa pasi zake katika asilimia 100. Accuracy pass ana asilimia 77, lakini chances ambazo amezipata ni 21, mashuti akipiga 61 na shot on target ni asilimia 88 katika yale mashuti on target, mashuti aliyoyapata 61. Lakini pia chance ambazo amezitengeneza yeye kutoka miguuni kwake, nafasi ambazo ametengeneza ni nafasi 30, akipiga key passes au pasi funguo 44, akifanya mara 31 ball recovery, kwa maana kwenda kupokonya mipira, mpira umepotea kwenda ku recover. Lakini pia akiwa na dribbles ambazo zimefanikiwa ni 64 na dribbles ni 64, lakini asilimia 63 ya hizo dribbles zikawa zimefanikiwa.
Yaani aliukokota mpira mara 64.
Yes, mara 64, na katika mara 64 hizo asilimia 63 zikawa zimekamilika, zimetimia.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni takwimu za Stephane Aziz Ki na nimepata kwa usaidizi wa Gabriel Johnson, namjua kutoka TFF pale. Kwa hiyo ni kazi nzuri, tunashukuru kutoka takwimu. Na sasa hapa tunaweza tukawa tumepata picha halisi ya msimu wake ulioisha wa Stephane Aziz Ki kuelekea msimu huu. Kwa hiyo kile ambacho anakuja kukiofa uwanjani, na hizi ni namba ambazo amezitengeneza. Japo takwimu si kila kitu, ukimuona uwanjani anavyocheza kuna vitu vingine vya ziada unavipata, lakini tukianzia hapa tunaweza tukawa na mjadala mzuri kuelekea hiki ambacho kimechukua muda mwingi. Mtandao ulikuwa busy, mineno watu waliwaporomoka, comment zilikuwa nyingi, lakini huyu ndo Stephane Aziz Ki bwana.
Mimi nilikuwa na familia.
Njoo.
Ephraim Katabi wa Kigogo anasema Ahmed, yani kumsajili mchezaji kwa kumuona mechi mbili ni sawa. Mi naamini mchezaji anajua kama mchezaji ni first touch yake tu, na niseme Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana. Kiukweli wananchi wamelamba dume, ila naomba muulize George hapo, kwani Maguire walimuona kwa mechi ngapi na akasajiliwa kwa hela ya kuvunja rekodi? Wao wamefaidika nini kutoka kwa mchezaji walimuona kwa miaka na miaka? Na niseme tu sajili ni kama gambo. Huyo ni Ephraim Katabi.
Kwani maelezo yangu hakuyasikiliza vizuri? Inawezekana labda alituma kabla sijamalizia. Kuna muda hapa basi hajasikiza vizuri, kwa sababu kuna muda nilisema mchezaji unaweza ukamwona hata mechi zaidi ya 50 na akaja kwako akawa kawaida tu, na mchezaji ukamwona hata mechi 2 3 akaja kwako boom, akalipuka akawa mchezaji mzuri.
Hapana, ametuma dakika 3 zilizopita, amekusikiliza.
Kwa hiyo yani kama hivyo usajili yani ni unarusha shilingi juu tu. Unaweza ukafanya scouting report yako ya muda mrefu kweli kweli, na mchezaji akaja kwako akawa tu wa kawaida tu, haja perform vile, alafu akishaondoka anaweza akaenda sehemu nyingine akafiti akacheza tena vizuri. Kwa hiyo scouting report na performance ya mchezaji katika timu mpya ni vitu viwili tofauti. Mascout wanakupa ripoti, bwana, huyu mchezaji ana sifa hizi na hizi, profile yake inaendana na kile unachokihitaji. And then anakuja kwako, anavyo perform unaona sio kivile. Ni kama vile Pep alivyofanyaga usajili wa Claudio Bravo. Pep anamjua vizuri tu Claudio Bravo. Sasa alimuona katika kikosi cha Luis Enrique. Kaja Man City sio vile tofauti, kaa pembeni kaletwa mwingine Ederson.
Kaeka mtu mwingine
So that's how jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama hivyo alivyosema Harry Maguire, watu wamemuona tangu yuko Sheffield, yuko Hull City, Leicester City.
Leicester.
Kwa hiyo baadaye okay, kumbe ni mchezaji timu ya taifa ya England. And then kaja kwako haja perform. Inawezekana Harry Maguire akaondoka akaenda Everton, boom, akacheza vizuri.
akaperform vizuri.
So that's football jinsi inavyokuwa. Kwa hata Stephane Azizi Ki, yes, unamuona yani kwenye namba 10, na nafikiri ndio ugonjwa wetu mkubwa barani Afrika. Mawinga unapata, mabeki wapo, sijui, ila wale ambao wanatengeneza nafasi ndio wagumu, na sio tu nafikiri barani Afrika.
Umesikia hapo, katengeneza nafasi 4.
Well,
Katengeneza nafasi zaidi ya 30.
Assist.
Katengeneza nafasi zaidi ya
nafikiri
Nafasi ambazo zimesababisha magoli ngapi?
30. 4,
Nne.
Si 4.
assist 4.
Sasa assist inategemea na mshambuliaji, washambuliaji wako.
nafikiri assist, yes, yani binafsi mimi kama nikiangalia mtu anaye mbunifu huwa naangaliaga idadi ya nafasi alizotengeneza. Kwangu mimi ndio huwa nahitimisha.
Maximum ngapi?
Yes, yeah, no, it depends sasa kwa misimu mingapi ambayo amecheza.
Moja.
Msimu mmoja. Kwa msimu mmoja mashindano yote. Mashindano yote kwa msimu mmoja kama akitengeneza maybe 20, kwangu mimi it's more than enough kwa kuanzia hapo.
Huyu katengeneza 30.
Yeah, kwa sababu assist inategemea na mfungaji. Kuna kipindi Mesut Ozil wakati yuko Arsenal, unaweza ukaangalia msimu umeisha labda na assist 15, lakini kiukweli kama ukiangalia unasema angekuwa na assist hata 40 kwa sababu anatengeneza chance ambayo mshambuliaji yuko 1v1 na golikipa anakosa.
Chance created.
Anakosa. Sawa.